Namuomba Mungu azidishe neema, namuomba Mungu azidishe neema.
Amani tawale, Amani tawale.
Waone zetu Ukraine,
Hawana amani, wanafanya ibada, silaha ziko mgongoni.
Ukraine
Hawana amani, wanafanya ibada, silaha ziko mgongoni.
We Mama Samia twende, atwende we twende,
Tanzania inawategemea, We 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 Tanzania inawategemea.
Wilaya twende, Nakasinge twende, Majaliwa twende, Ewa twende we twende, Huyo mtoto kafukuzwa shule daftari hazijatimia,
Babake yuko baa na mademu ndo kwanza na
sema tumpeleke mtoto shule, sema tumpeleke mtoto shule, sema shule we shule, sema shule we shule, sema shule shule, shule we shule, Awi
Taifa la kesho, Taifa la kesho, We taifa la kesho, We taifa la kesho, Taifa la kesho, We taifa la kesho. Awa.
Katika kuunga mkono jitihada za serikali kutangaza vyanzo vya utalii nchini, kikundi cha Kilwa Kivinje Jogging Club kwa kushirikiana na serikali wameandaa tamasha lenye lengo la kuhamasisha utalii wa ndani sambamba na kuchangia damu katika hospitali ya wilaya Kinyonga. Sasa yamezungumzwa hayo na baadhi tu ya wanakikundi hao wakati wa uratibu wa awali kabisa wa tamasha hilo, na kilele cha tamasha hilo ni siku ya tarehe 28 mwezi wa 9 2024. Tambua kwamba siku hiyo kutakuwa na ugeni mzito sana. Kilwa Kivinje itakuwa ndogo kwa sababu ya ugeni mkubwa ambao wakiwa na lengo la kutaka kuhakikisha wanatoa elimu kuhusiana na utalii wa ndani, lakini sio tu elimu, lazima waonyeshe zile fursa zinazopatikana kutokana na uwepo wa utalii huo. Lakini yote kwa yote, zoezi hilo litaenda sambamba na zoezi la uchangiaji damu salama katika hospitali ya Kinyonga, hospitali ya wilaya. Na ukiachana na hilo, basi kutakuwa na burudani ya mziki, michezo kadha wa kadha ikiwemo futibori, netibori na michezo mingine mingi ambayo watu wamekuwa wakiicheza. Mashindano yatakuwa makubwa.
Hii ni Kilwa Kivinje na hapa nilipo panaitwa kwa Biadha Bi Abdul Kheri. Sisi ni Kivinje Jogging Club. E bwana, tuna maandalizi ya kufanya bonanza. Bonanza litalofanywa tarehe 28 mwezi wa 9 2024. Tunawakaribisha watu wote katika nchi hii sababu bonanza litakuwa kubwa lenye faraja sana. Tumeyafanya maandalizi mengi na tunaendelea kufanya. Tunataka watu waripoti ili tuweze kujua tuna income ya watu wangapi ili tuweze kuwahudumia. Kwa hiyo hii ni Kilwa Kivinje. Bwana, ina mambo mengi sana. Sisi tutafanya bonanza kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni kwa ajili ya uchangiaji damu. Sababu ya pili ni kwa ajili ya utalii. Huu utalii tunawakaribisha watu wote waje wafanye utalii. Utalii hapa una mambo mengi sana. Kwa ufupi, bwana, unaweza ukaenjoy na magofu, ni mambo ya kihistoria. Unaona samaki kwa pale baharini, utakuja utawaona bwana, na vitu kama hivyo. Lakini hapa mbele yangu ni jengo hilo unaloliona mbele, linaitwa la Biadha Bi Abdul Khair. Huyu mama, hii nyumba yake alikuwa anamiliki yeye. Huyu kwa historia, Nyerere alipokuwa anaongea na Watanzania kwa ajili ya kudai uhuru, maana hiyo ni kabla ya uhuru, alifikia hapo, alipokelewa na huyu mama, akamkarimu, akaendelea kuishi, akafanya mambo yake ya siasa kwa kutaka watu tudai uhuru katika eneo hili lote la Kilwa, na baadaye akaaga kuondoka. Kwa hiyo hii nyumba ina kumbukumbu nyingi sana, na kwa historia huyu mama ametoa wakfu, sababu yeye mwenyewe amefariki. Unaweza kujua wakfu maana yake nini. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania waje kwenye ile bonanza ili waweze kufaidika na hayo mambo, na sio hayo tu bana, yako mambo mengi sana ambayo yanaweza kufika vizuri sana. Tunawakaribisha sana na sana na sana, na mje, mkuje, mkuje, tuje tu enjoy na tuweze kubadilishana mawazo, hata mambo ya biashara na nini. Chanzo kitakuwa ni hilo bonanza. Tunawakaribisha sana kwa mambo hayo mawili na mambo mengine. Asante sana. Tunasema kwamba Kilwa na atakaye aje na sio taka asije, lakini ukija utafaidika na mambo mengi sana.
Madhumuni ya kuja hapa ni kutangaza utalii wetu wa ndani, ambao utalii huu utawasaidia watu kutoka sehemu mbalimbali kujua Kilwa ni nini, ni Kilwa iko vipi. Leo hii tumekuja kwa madhumuni kubwa zaidi siku ya tarehe 28. Siku hiyo kutakuwa na ugeni mwingi sana, ugeni huo kutoka sehemu mbalimbali. Ugeni huo tunaibidi tuwapokee sisi, ni wenyeji wao Kivinje Jogging Club. Siku hiyo kutakuwa na mambo moto moto, watu tunawakaribisha ni wajasiriamali kwamba kutakuwa na fursa nyingi sana.
Kuleta vitu ambavyo wanawezekana wakawa wanapata pesa kutoka sehemu nyingine ambayo sisi ambao kama wenyeji itatukizi haja kuonekana wapi Kivinje Jogging inawapokea wageni na ambao watu fursa ambao wanazipata siku hiyo. Kwamba nazungumza leo hii kama Kivinje Jogging Club ni kundi ambalo ni kubwa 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 kulikoni, ambalo litafanyika ni siku hiyo ya tarehe 28, itapokea wageni ambao hata hatuwezi kujua idadi yake, ni ambao ni makundi ambayo ya zaidi ya 40 45 amethibitisha kwamba siku hiyo watakuja, na kwa kila kundi litabeba zaidi ya watu 35 30. Kwa hiyo ni ugeni mkubwa sana, mwandishi wa habari.
Kutembelewa na ugeni huo kwenu kama wenyeji, lakini kwetu sisi kama Wanakilwa kuna faida gani?
Faida mojawapo ni kweli inawezekana ikawa ni faida moja kuonekana, inawezekana ikapatikana fursa. Fursa inapatikana vipi? Kwamba Kilwa tuna vitu vingi. Kuna bahari ambayo bahari inazalisha samaki wengi. Samaki hao kwamba leo hii tunapata dagaa, samaki wakubwa. Na ukiangalia dagaa leo hii wanatoka Kilwa wanaenda sehemu za nje. Maana tunazungumzia Kongo, Rwanda mpaka Ufaransa. Maana yake ni fursa mojawapo kwa sisi Wanakilwa kuja hela ya kigeni.
Mmekuwa mkizoeleka pale mnapoandaa matukio, moto wake unakuwa wa hali ya juu sana. Awamu hii tutegemee kitu gani?
Ni kweli moto unaweza ukasema ni zaidi na zaidi, kwa sababu kwamba ugeni utapokuwa mwingi na sisi wenyeji lazima tutabidi tuchangamke. Huwezi kusema kwamba mgeni leo hii haja fursa wewe mwenyeji ukao usichangamke, itakuwa ni kinyonge zaidi. Kwa kubwa zaidi kama vibe mwenyewe unajua kwamba hatuna dogo. Leo hii ni siku ya Jumanne au Jumatano, kwamba inawezekana kwamba tutaanza uhamasishaji wetu wa kutoka Kilwa Kivinje mpaka Nangurukuru, vibe la kutosha kuonekana kwamba tunajiandaa vyema siku hiyo.
Tuko hapa leo kuelekea bonanza letu tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2024, na tuko hapa leo kwa ajili ya kueleza baadhi ya vitu mbalimbali katika kuelekea kwa bonanza letu. Na tuko hapa tumeanzia katika hili boma kwa ajili ya lengo kubwa kuwaonyesha baadhi ya watu vivutio tulivyokuwa navyo katika mji wetu wa Kilwa kiujumla na mambo mengine. Na ndio maana leo hii tumekuja hapa katika jengo hili, jengo ambalo ni la zamani na ilikuwa ni ofisi ya serikali, walitumia tangu wakoloni mpaka Mwalimu Nyerere, watu wake walikuja wakatumia jengo hili, na kulikuwa na ofisi mbalimbali, polisi, mahakama na vitu vingine vingi tu vya kiutawala, vyote vilikuwa hapa vinafanyika hapa. Kwa hiyo tuko hapa tunawaonyesha wadau wengine walioko nje ya Kilwa kuwa nini ni kitu gani ambacho tuko nacho katika maeneo yetu ya Kilwa, ili waje washawishike, waje kuona na kuweza kutembelea kwa wakati mwingine, na kuwa chachu ya wao kuwafanya waje kutembelea katika maeneo yetu haya.
Ukiachana na eneo hili, wageni wanatamani kufahamu Kilwa ni vitu gani hasa vikubwa ambavyo vinapatikana katika eneo hili.
Kilwa tuna vitu vingi ambavyo vinapatikana katika hususan swala zima la utalii. Ukiachana na haya magofu yaliyoko hapa Kilwa Kivinje, kuna magofu mengine pia ambayo yapo Kilwa Kisiwani. Tuna utalii wa fukwe, unaona tuna fukwe mbalimbali, visiwa, mikoko na vitu vingine. Pia tuna utalii wa misitu, kuna msitu mmoja unaitwa Pindilo ambako huko wanapatikana boko albino. Unaona? Kwa hiyo tuna vitu vingi, Mwenyezi Mungu ametujalia vitu mbalimbali ambavyo vipo katika wilaya yetu ya Kilwa. Kwa hivi yote katika kuviona, tunawakaribisha ndugu zetu waje na haya mambo karibia mengi watajionea na kuijua wenyewe Kilwa jinsi gani ilivyo. Unaona, na imebarikiwa vitu gani. Tuna bahari, misitu na vitu vingi tu ambavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe ametujalia kuwa navyo.
Kama wakazi wa Kilwa, tukio la wageni hawa ambao wanakuja kwetu sisi ni fursa kwa namna gani?
Kwetu sisi ni fursa tofauti tofauti. Fursa ya kwanza ni kujenga mahusiano kati yetu sisi na wageni, lakini pia ni chachu kubwa ya kuleta biashara. Nafikiri kwa siku hiyo, kwa namna wageni watakaokuwa wamekuja hapa, nadhani kuna biashara kubwa ambayo itafanyika kati yetu sisi wenyeji wa Kilwa na wageni watakaokuwa wametoka maeneo ya sehemu tofauti tofauti, ambayo hii itatusaidia sisi kuleta kipato kuanzia kwa mama ntilie, wauza samaki wadogo wadogo, wauza samaki wakubwa wakubwa na watu tofauti tofauti, jambo ambalo kwetu sisi itakuwa ni furaha sana, maana kupata fursa kama hii.
Kuna baadhi ya maeneo unakuta vijana ama watu wenye jamii ya Kilwa Wamekuwa wakiharibu miundombinu ama wakiharibu majengo haya, wengine wakichukua mawe kwa ajili ya kutengenezea majengo yao na vitu kadha wa kadha. Kupitia matukio kama haya yanatukumbushaje uthamani wa kuendelea kuvitunza tulivyo navyo?
Kupitia matukio kama haya yanatukumbusha sisi kuwa hivi vitu ni muhimu ambavyo vinatakiwa viendelee kuwepo ili kuwa funzo kwa vizazi ambavyo vilivyopo na vinavyokuja, kujua kuna kitu gani ambacho kilifanyika. Na kupitia hayo maana yake tunawaasa serikali kama kutakuwa na uwezekano haya magofu waweze kuyakarabati kuweza kurudi kama zamani na kuwa watu yani yasiweze kutoweka tena.
Nini ushauri wako kwa jamii hasa katika kujitokeza kwa wingi siku hiyo ya kilele?
Ushauri wangu wa jamii, kwa kuwa bonanza letu hili linahusisha swala la uchangiaji wa damu pamoja na utalii. Kwa hiyo tukija kwenye swala zima la uchangiaji wa damu, na waasa wanajamii wengi wajitokeze kwa wingi kuja kujitolea kuchangia damu, kwa sababu hii damu itakayokuwa imepatikana hapa haitanisaidia mimi tu au sisi wanakikundi peke yetu, bali na watu wengine wa nje ya kikundi pia itaweza kuwasaidia. Na wewe pia maana yake utaweza kupata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwasaidia watu damu, kwa sababu tunatambua kuwa damu ni kitu kikubwa na ambacho kinahitajika katika mwili wa binadamu, na kuna upungufu mkubwa wa damu. Kwa hiyo mimi nawaasa wanajamii wa Kilwa Kivinje na nje ya Kivinje waje wajitokeze kwa wingi kuja. Hata kama wewe utakuwa huwezi kushawishika kuja kufanya mbio za pole, basi hata tukishakuwa tumefika pale uwanjani, basi uje kujitolea damu kuweza kuwasaidia watu wengine wenye mahitaji.